Jumuiya ya Chama cha Wananchi CUF JUVICUF imeonyesha hofu na wasiwasi juu ya uteuzi wa makada ya Chama cha Mapinduzi CCM katika nyadhifa za ukurugenzi wa manispaa, miji na wilaya pamoja na makatibu tawala wa wilaya na mikoa uliofanywa hivi karibuni na Rais Dr. John Pombe Magufuli kwa madai kuwa makada hao wanaweza kuwa kikwazo dhidi ya demokrasia hususan nyakati za uchaguzi.
Akizungumza na waandishi wa habari makao makuu ya CUF Buguruni jijini Dar es Salaam, kwa niaba ya mwenyekiti wa JUVICUF, mkuu wa kitengo cha habari na uenezi Dahalia Majdi amesema CUF inapata mashaka na uteuzi huo, lakini pia panga pangua ya muda mfupi ya Rais Magufuli kwa anaowateua pia imekuwa ikileta mashaka kwa chama hicho.
Sasa huwezi ukaniambia katika hali kama hiyo mwaka 2019, mwaka 2020 au kwenye hizi by election ambazo zitatokea hapa katikati, kwa watu kama hao makada wa Chama cha Mapinduzi ambao ndio watageuka kuwa wasimamizi wa hizi chaguzi, iko wapi tunaita natural justice, iko wapi?
Akizungumzia tamko la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam dhidi ya msako wa nyumba kwa nyumba kuwatambua wanaoishi na wale wasiokuwa na kazi maalum, JUVICUF inapinga zoezi hilo kwa madai kuwa haliko kisheria, huku ikisema labda kama kinachofanywa ni sensa ya watu na makazi.
Agizo ambalo liko kinyume na sheria, lakini pia tunavyowajua askari wa hapa kazi tu watapiga watu ovyo, wataweka ndani hata maaskari wenzao, wataweka visa vyao vya kubambikiana vijana kesi za uzururaji. Kwa hiyo hii italeta chaos.
Wakati huo huo, mwenyekiti wa Jukwaa Huru la Wazalendo Tanzania Andrew Kadege amesema jukwaa hilo linaunga mkono agizo hilo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam la kutaka kutambuliwa wakazi wa nyumba kwa nyumba na kazi zao, pamoja na juhudi nyingine za kudhibiti ukiukwaji wa maadili katika jamii.
Amekuwa ameandika na kuhamasisha wananchi wa Dar es Salaam na umma wa Tanzania kwa ujumla kupinga kutoshiriki hili zoezi kwa sababu kwa maelezo yake na kwa jinsi kwa mujibu wa sheria aliyoitoa. Lakini swala la kujiuliza ni kwamba je, ni wapi agizo la mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Paul Makonda lilipowataka polisi au jeshi la polisi liende likawahoji na kuwapekua watuhumiwa wa makosa ya jinai?
Mimi ni Faraja Kihongole, Channel 10.